Viwanja, viwanja, viwanja vinauzwa. Bei ni kuanzia 1,500,000. Pia vipo vya 1,700,000 na vya 2,000,000.
Viwanja vipo kilomita chache kutoka barabara kuu na eneo liko mbele ya barabara kuu ya Vianzi.
Umeme, maji na huduma zote muhimu zipo. Unaweza kulipia kwa awamu. Pia tunatoa usafiri bure kwenda na kurudi eneo la mradi kutokea Temeke. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 067.
Lakini kulikuwa na Mwingereza mmoja, yeye ndiye alikuwa mhariri wa Tanganyika Standard, anaitwa nani yule bwana jina lake? Na Brandon, simkumbuki sasa hivi jina lake. Yeye kwenye Sunday News ndio alimwandika Bwana Abdu kama anavyostahili, akasema hata Mwalimu Nyerere kupanda katika siasa basi zilikuwa juhudi za marehemu Abdu Sykes, na hata chama kile kuanzishwa zilikuwa juhudi za Abdu Sykes. East African Muslim Welfare Society ikamwita Mwalimu Nyerere kuweka jiwe la msingi la chuo kikuu. Vijana wa Kiislamu huko mikoani, shule zinajengwa, wataingia sekondari, watakwenda high school, wanaingia chuoni, na wao waonje matunda waliopigania wazee wao. Basi ana hadithi ya Mzee Tewa, anasema pale pale, cha kwanza kabisa mimi nikapewa ubalozi China. Nguvu hii tungeogopewa. Mtu kuthubutu kucheza na tano, uthubutu. Islam Takadiri akasema, ndugu zangu, inshallah iko siku mtakuja kunikumbuka. Hakupita muda, Sheikh Suleiman Takadiri akafa. Sasa assalamu alaikum ndugu zangu, mimi hapa si mgeni. Msikiti huu ni kiswali mimi wakati niko kijana mdogo sana, labda miaka 22, 23. Na kabla hapo mimi nikicheza mpira hapa Mtambani, na nyumbani kwetu kwa mama yangu ni hapo Sekenke namba 198. Wakati huo imamu hapa alikuwa Sheikh Mwagavumbi, mzee mtaratibu sana. Na namshukuru Sheikh Mwagavumbi kwa sababu alipokuja Sheikh Malik kutaka kutusomesha sisi watoto dini, yeye alimruhusu. Malik yeye anasema Kiingereza na wazee wetu wengi hapa hawasemi lugha hiyo, lakini hakuona tabu. Na wanafunzi kama tulikuwa wengi, na kumbuka kwa majina, nilikuwa mimi, nilikuwa Liumbi, na nilikuwa na rafiki yetu mwingine kutoka Mombasa akiitwa Habib. Akija hapa Sheikh Malik wakati huo alikuwa anafuatana na marehemu Musa Mdidi na marehemu Burhani Mtengwa, wao ndo na marehemu Soko, wote wametangulia mbele ya haki, Mwenyezi Mungu atawalipa inshallah. Wao ndo walikuwa tafsiri, na Sheikh Malik alianza na Surat Bakara, na alhamdulillah tulipata mengi, na mimi naweza nathubutu kusema kuwa haya ambayo ilikuja kunisukuma kufanya haya, chanzo chake ilikuwa ni Sheikh Malik. Na namalizia kusema kuwa marehemu mama yangu Bi Mwanaisha binti Muhammad, Mungu amrehemu, yeye ndio alikuwa muosha wa wanawake msikiti huu. Kwa hiyo mtajua kuwa mimi hapa niko nyumbani kwetu. Kwa kweli Waislamu tumefikia mahali lazima tuzungumze, na tuzungumze lile lililokuwa la haki ili tueleweke. Ingetosha kabisa hotuba ya khatib ikamalizika na mimi nisisimame, ilitosha kabisa. Leo kwa sababu mmeniomba kuzungumza, inshallah nitajitahidi nizungumze. Nataka nikupeni kisa kimoja. Siku moja, siku ya Idi, Mimi na rafiki yangu mmoja anaitwa Kleist. Kleist ni mtoto wa marehemu Abdul Sykes. Kanipitia nyumbani, twende tukaswali Idi. Tukishaswali Idi, twende nyumbani kwa Sharifa Tasi tukamwamkie na kufuturu. Sharifa Tasi yeye nyumba yake inatizamana na msikiti wa Shavili pale. Tumefika pale baada ya kuswali, tumekuta kwenye chumba chake varanda wazee wengi, mmoja wapo namkumbuka Bwana Hamida Tuli, yeye anakaa Matumbi B kule. Basi tukawa tunafuturu pale. Mara Bwana Hamida anamuoga Sharifa Tasi, anamwambia bwana, sisi inabidi tuondoke, Sheikh Ali Hassan Mwinyi ametualika kufuturu Ikulu, kwa hiyo Sharifu tunakuomba radhi, turuhusu. Ukumbi wote ulikuwa hauna watu, tumebaki watu watatu. Sasa Kleist anamtania Sharifa Tasi. Sharifa Tasi ni babu yake. Wakati wa kugombea uhuru, Sharifa Tasi alikuwa ndio dalali wa soko la Kariakoo, na marehemu Abdul Sykes ndio alikuwa mkubwa soko zima lile, market master. Sasa Kleist anamwambia Sharifu, vipi wewe kualikwa Ikulu? Kwa kumfanyia istizai, ni babu yake anamtania. Hizi ndio mila zetu za Kiswahili, kwa ukiwa mjukuu babu yako unamtania unavyopenda, bibi yako unamtania. Kaba vipi Sharifu, wenzako wote walikuwa Ikulu, wewe umebaki hapa. Sharifu Atasi akatazama, akasema Kleist, bwana wangu wewe bwana, nini bwana, mimi kuingia Ikulu leo bwana, mimi ningeingia Ikulu enzi ya Nyerere bwana, ndio alikuwa mtu wangu. Anatoka Pugu Mwalimu Nyerere, anashuka pale, kulikuwa na kijibasi kimoja kinaitwa Majigo, sababu ile kilikuwa cha Muhindi, kilikuwa kinapaki pale Msimbazi na ule mtaa wa Agre ule. Basi mwenyewe anasema Majigo juu, Majigo, kwa wakaita basi Majigo. Sasa mimi nilikuwa niingia wakati wa Nyerere bwana, kwa sababu akitoka pale anakuja pale kwa babako ofisini, kwa Bwana Abdu. Ikifika saa 6 mimi na Mwalimu Nyerere tunaondoka. Tunaingia mtaa Swahili, tunaingia Narung'ombe, tunaingia Gogo, tunaingia Mchikichi, tunaingia Sikukuu, tushafika nyumbani kwa mamako pale, chakula tayari, mimi na mwalimu tunakula, babako yuko ofisini anaendelea na kazi. Tunakula pale, tunapumzika kidogo, mimi na mwalimu tunarudi mguu kwa mguu, tunazungumza nini mpaka pale. Mpaka uhuru umepatikana. Anahadithia Sharifa Tasi. Anasema uhuru umepatikana, siku hiyo mimi niko Tano office, mwalimu kaja pale, kaniona mimi, akanitizama, akaniuliza, hivi mzee wewe nimekuona wapi mimi? Basi Sharifu akasema, mi bwana hatujuani, hujapata kuniona. Sasa Kleist akawa anacheka, Kleist anacheka. Yaani ile jibu limekuwa msumari. Kwa maana yake Alatasi, Sharifa Tasi alikuwa anamwambia, mimi bwana si mshamba bwana. Mimi ningetaka pale pale ningemwambia, mimi bwana umenisahau bwana, ukija kwa Mwalimu Abdu pale. Lakini mimi ikanigusa kwa inawezekana vipi mwalimu akamsahau mtu kama Sharifa Tasi? Na Sharifa Tasi alikuwa mtu maarufu, si kama mtu hivi. Watu wengi wazee wa Kariakoo pale wanamfahamu. Na sifa yake kubwa ilikuwa hesabu. Sharifa Tasi alikuwa dalali. Akishika ile hesabu namna hii, achukue calculator. Ila lakini kawa limekaa hapa, nikalicha limepita. Mwaka wa 84 Mwalimu Nyerere anaondoka kwenye madaraka, akawaita wazee wa Dar es Salaam kuzungumza nao na kuwashukuru. Katika hotuba ile mimi naisikiliza mubashara, kwa mubashara Kiarabu, live. Anasema katika vijana wakati huo tulikuwepo, nilikuwa mimi, Dosa na Abdul, yeye mwenyewe anamuita Abdul, ana Abdul Sykes. Sijui Abdul Sykes alikuwa na cheo gani vile. Subhanallah. Mimi ile ikawa imenigusa, namwambia mke wangu, inawezekana mwalimu akawa hamjui, ajui cheo cha Abdul. Wakati yeye na Abdul Sykes mwaka wa 53 tarehe 17 Aprili pale na Toglo umefanyika uchaguzi wa Tanganyika African Association, wawili wanagombea urais, mwalimu kasahau Abdul alikuwa na cheo gani.
Siku ya pili ilikuwa ni Jumapili, Sunday News ikatoka. Sunday News ikasema Abdu alikuwa secretary, wamekosea. Abdu alikuwa secretary mwaka wa 50. Halafu akaja kuwa secretary na acting president 51, 52. 53 akawa president. Inawezekana vipi jambo kama hili? Ikawa hiyo vile vile nimehifadhi. Lakini kubwa zaidi, mimi nasoma Dar es Salaam pale chuo kikuu. Walimu wanasomesha somo moja maarufu, Government and Politics in East Africa. Wanaeleza uzalendo wa Afrika Mashariki. Sasa tunakuja Tanzania. Sasa wakieleza ile historia ya TANU, wanaanza pale na Mwalimu Nyerere. Uzuri wa mafunzo ya chuo kikuu ni kuwa unaweza mwalimu ukamnyeshea kidole na ukamwambia kuwa hivyo mwalimu, mbona sio huku nasema hivyo? Basi mimi hunyosha kidole. Sasa mwalimu, hiyo historia haiji. Kama wewe unataka kutufundisha hadithi au historia ya uzalendo, basi inabidi urudi nyuma kidogo. Ushamsikia wewe mtu anaitwa Abdul Sykes? Yeye ndio alianzisha harakati hizi na yeye ndio alibadilisha chama cha TAA kuwa hasa cha siasa katika uongozi wake ule kati ya mwaka 53, kati ya mwaka 50 na mwaka wa 54, 53. Sasa chuo kikuu kuna kitu kinaitwa empiricism, yani uje na ushahidi. Anauliza ushahidi wako nini? Na mwalimu, mimi sihitaji shahidi, mimi babangu shahidi kwa sababu alikuwepo. Ambia Mohamed bwana, sisi tutasikiliza ushahidi wa babako bwana. Naambia ndio, mimi babangu ananiambia, namwambia mimi babangu ananiambia siku ya kwanza kamuona Mwalimu Nyerere, kamuona nyumbani kwa Bwana Abdu. Sasa na yule. Sasa kwanza walikuwa napuuza, mwisho wakajua huyu mtu anajua. Nikamwambia haya mambo, huyu mamangu Bi Mwanesha nikwambia akikaa mtaa wa pale, akikaa mtaa wa Livingstone na hii Kipata. Ukipiga kona tu ushafika nyumbani kwa Bwana Abdu. Nikasema historia itapotea, lazima mimi nikae niiandike. Basi nikakaa nikafanya utafiti. Sasa hakika historia yetu, historia inapendeza sana, na hakuna njia ambayo unaweza kuwakwepa Waislamu. Huna njia unaweza kumkwepa marehemu Abdu. Huna njia wewe unaweza kumkwepa Sheikh Suleiman Takadiri. Huna njia wewe unaweza kumkwepa Mshume Kiyate. Huna njia unaweza kumkwepa Mwinjuma Mwinyikandi. Huna njia wewe unaweza kumkwepa Jumbe Tambaza. Hakuna njia, kwa sababu hawa ndio walioweka misingi ya umoja wa nchi hii. Sasa kwa hiyo kitu kingine, unajua watu wengi wafahamu, watu wengi wanadhani kuwa historia ya TANU au ya kudai uhuru basi ukiitaka uanze na Mwalimu Nyerere. Hapa si nimemleta Abdu. Sasa nikushangazeni, nikupeni mshangao mkubwa zaidi. Sasa Abdu hafai kitu, ukitaka kumleta Abdu mlete babake kwanza. Manake chama chenyewe cha African Association kaanzisha babake akiwa na miaka 25. Mnashangaa eh? Mnashangaa sana. Na ile nyumba ya TANU wenyewe amejenga babake na wenzake walikuwa kwenye African Association ambayo ilianzishwa mwaka 1929. Mzee Kleist wakati wa miaka 25 tu akiwa yeye ndiyo katibu muasisi, na rais alikuwa mzee mmoja wa Kimanyema akiitwa Mzee Bin Sudi. Hii ndio historia yetu. Na ukitizama ile list, orodha ya wale walioanzisha African Association, karibu wote Waislamu. Sasa Kleist aliandika kitabu akaeleza mle ndani, anasema msishangae kuona kuwa sisi Waislamu tuko mbele kupambana na serikali ya Kiingereza. Wenzetu Wanakatazwa kwa sababu wanaambiwa sisi ni watu wabaya, tunapinga serikali. Nikupeni mshangao mwingine. Mnavijua vita vya Majimaji maarufu vimepigana kati ya 1905 mpaka 1907. Vita vya Majimaji, waandishi wa Kikristo wa hapa nchini wanasema kuna mambo ndani ya vita vile hayaeleweki. Kama mwandishi mmoja anaitwa Gwasa, kama hapa kuna wanafunzi wa sekondari au na vyuo wakamate Ligwasa, waende pale chuo kikuu, waende kwenye maktaba watizame maandishi yake. Lakini akaja mwandishi mmoja anaitwa Augustus Beams. Yeye alikaa sana Bagamoyo kwa Sheikh Muhammad Ramia. Yeye alitaka kuandika kuhusu tarika na mchango wake wa tarika katika kupigania uhuru wa Tanganyika. Na ukitaja tarika kubwa hapa ni Kadiria ya Sheikh Muhammad Ramia. Na Muhammad Ramia unajua tunaweza tukaenda hivi mpaka tukachoka sisi. Tunaweza kwenda hivi mpaka tukachoka. Muhammad Ramia alikuwa ndugu zake wawili, Idi Tosiri na Idi Faiz Mafongo. Hawa ndio walimchukua Mwalimu Nyerere Dar es Salaam pale wakampeleka Bagamoyo kwa Sheikh, kumwambia tumemleta mwenzetu huyu, tunataka utunge mkono chama hapo, fungue branch na Dar es Salaam branch tushafungua, tunataka kudai uhuru kwa Uingereza. Hawajasoma mahali popote, hawajasoma mahali popote. Idi Faiz Mafongo, sasa nitakurudisha nyuma kidogo. Kleist alipomaliza ile African Association kuiunda mwaka wa 1933, akaanzisha chama kingine Al-Jamiatul Islamia fi Tanganyika, yeye mwenyewe akiwa katibu na Mzee bin Sudi akiwa president. Kwa hiyo unaona hapa kuna siasa African Association, hapa kuna jumuiya ya Waislamu Al-Jamiatul Islamia fi Tanganyika. Viongozi wale wale wa huku ndio chumba kile kile wasema sasa tunafanya mambo ya siasa, wanazungumza yao siasa. Tumemaliza siasa, sasa tuko kwenye dini sasa, akhera sasa, wale wale. Na hawa viongozi hawa ndio waliokuja kuitengeneza TANU. Lakini TANU umeandika kitabu chao, Historia ya TANU 1954 mpaka 77. Utashangaa hata marehemu Abdu ambaye mikutano ya siri wakifanya nyumbani kwake hakutajwa mle ndani. Lakini cha kusikitisha, hutegemei mahali kama chuo kikuu wakasomesha masomo ya uongo. Basi mimi nilipoandika kitabu hiki ikio cha maisha marehemu Bwana Abdu, marehemu Bwana Abdu na babangu wamesoma darasa hili moja pale Jamiatul Islamia, na shule ile wazee walianzisha kwa kukataa watoto wao wasiratidishwe, kwa sababu wakipelekwa mabara huko kwa Wakristo. Babangu anasema Abdu alikuwa na akili si mchezo. Asa mimi naye tumeanza masafu siku moja. Basi Abdu kamaliza masafu mzima, mimi bado nakwenda tu, nakwenda nakwenda. Na alipomaliza masafu siku mwalimu haji, Abdu anakaa mbele ya ubao anatusomesha sisi. Alipomaliza Jamiatul Islamia akaenda Kichwele pale. Kichwele pale kumaliza darasa la 10, katokea namba 1 kwenye mtihani wa territorial siku hizo anaitwa. Anataka kwenda Makerere akiwa na umri gani? Umri wa miaka 17. Angekwenda Makerere, unajua mwalimu kaanza shule primary school akiwa na miaka 14, mkubwa kabisa. Mkubwa kabisa. Miaka 17 Abdu anataka kwenda Makerere. Bahati mbaya vita vya pili vimekuja. Waingereza wameona ile kichwa ile. Wamemchukua marehemu Abdu, wampeleka Bama. Na wanasema, mimi nimeziona mpaka medali zake. Katika Afrika, katika King's African Rifles, Afrika nzima, Cheo kikubwa kabisa hizi epaulets hizi. Sasa waache kina Mutesa, waache kina Mkwawa, wale walipewa vile vyeo kwa sababu wale walikuwa ni watawala machifu. Abdu Sykes alipata kwa sababu ya udari wake, alipata kwa sababu ya udari wake. Amerudi hapa na miaka 24 akachaguliwa kuwa Secretary General, katibu mkuu wa kwanza wa chama cha wafanyakazi wa bandarini, Dock Workers Union. Akaitisha mgomo haujapata kutokea mwaka 49. Ukimsoma Abdu utashangaa, utasema vipi mtu kama huyu anaweza leo akawekwa pembeni kwenye historia? Vipi mtu kama Abdu? Sasa sikwambii, tutakwenda mpaka tutachoka. Sasa tufanye kwa ufupi tu, Abdu alikutana vipi na Mwalimu Nyerere? Mpaka hapa ameshaona kuwa huyu ni mtu muhimu, ni mtu ambaye akili yake inafanya kazi, si mwanafunzi wa kawaida. Na sifa yake kubwa Mariam Abdu, kwanza wanasema alikuwa na roho nzuri sana, halafu alikuwa na Kiingereza kizuri sana. Kiingereza chake kilikuwa kizuri sana. Uingereza baada ya miaka 50 zile nyaraka za siri wanazifungua. Miaka miwili mitatu nimesoma mimi kwenye jono moja, Waingereza wanasema sisi ule Abdu tulianza kumfuatilia toka yuko pale Market Master, kwa sababu tulishamjua kama ni mtu hatari, hatari kwa utawala wao. Sasa katika historia yetu hii, ukishamleta Abdu umemkata kichwa Nyerere. Ukimleta Abdu kwenye historia hii ya TANU, Nyerere umemkata kichwa. Ukikata kichwa unaweza kuishi? Huwezi kuishi. Ukimtoa Abdu kwenye historia, historia inasalimika na Mwalimu Nyerere anaonekana bingwa. Basi kweli mimi Abdu nikimwona tu, mimi mdogo, Nyerere kaishi naye, mtu akumsahau kuwa Abdu alikuwa na cheo gani vile? Lakini Qur'ani haisemi uongo. Hata kama wewe akili yako itakataa, unaweza kusoma nyinyi mnajua wote shetani aingia, unasema inawezekana, ndio binadamu, ndio Mwenyezi Mungu ametuumba hivi. Lakini Qur'ani haisemi uongo. Sasa Abdu alikuwa na rafiki yake anaitwa Hamza Kibwana Mwapachu, baba yao hawa akina Mwapachu. Alisoma na mwalimu Tabora, wakasoma wote Makerere, na Makerere alikuwa analala chumba kimoja. Hamza aliwahi kwenda mwanzo yeye Uingereza kusoma kabla mwalimu hajakuja. Kwa hiyo mwalimu alipokuja kule, Hamza akawa sasa anarudi, akamwambia mwalimu, unakwenda Dar es Salaam, mimi nakupa barua hii na kuomba ukifika pale Dar es Salaam, mimi na rafiki yangu anaitwa Abdulwahid Sykes, ni mtu maarufu sasa hivi yeye ndio kiongozi wa African Association pale, mpe hii barua. Mwalimu amekuja Dar es Salaam 52 fundisha Pugu. Mtu ambaye alikuwa anamjua ni Joseph Kasella Bantu. Kwa hiyo akamfuata Joseph Kasella Bantu akamwambia kuwa mimi nataka kuonana na Abdu Sykes. Akamwambia huyu ndio president wetu hapa, tutakupeleka. Akamchukua akampeleka nyumbani kwake, mtaa wa Sikukuu na Agre wakati huo. Sasa hivi ni Maxim Bwana na Sikukuu nadhani inaitwa Zaramo Street, kitu kama hivi, kwenye kona pale. Zamani palikuwa na, katika miaka ya 90 nadhani pale palikuwa na duka linauzwa halwa, akiwa jamaa mmoja anaitwa Sharif Kideme alikuwa pale, ni duka maarufu. Ile ndio nyumba ilikuwa akikaa baada ya Bwana Abdu pale. Akampeleka mpaka pale, wakaonana, yakaja mapenzi makubwa. Kwa umri mwalimu ni mkubwa, Mwalimu Nyerere ni mkubwa kwa Abdu kwa miaka miwili. Na alipoona zile fikra za Mwalimu, na Mwalimu Kachua alikuwa tayari akishapata master's degree, akamwambia Mwalimu, akamwambia Nyerere, wewe tunataka sisi tukufanye president wa chama chetu, tudai uhuru wa nchi hii. Lakini ngoja nikurudishe nyuma tena. Abdu katika fikra yake, Mwalimu alikuwa mtu wa kwanza yeye kumtaka kuwa rais wa TAA. Mwanzo kabisa yeye alimtaka Chief David Kidaha Makwaia kutoka Shinyanga. Kidaha Makwaia alikuwa katika machifu wenye nguvu sana na Waingereza wakimpenda sana. Sasa marehemu Abdu akimwambia, anambia David, wewe unatoka kwenye kabila kubwa, sisi tunataka tukuchague hapa uwe president, tuchukue nchi yetu hiyo, achana na Uingereza. Lakini Chief Kidaha yeye aliona kuwa ule mustakabali wake wa baadaye uko zaidi, una maslahi zaidi na Uingereza kuliko na Waafrika wa nchi. Marehemu Tewa Said Tewa alikuwa akiniambia, anasema unaweza kumpa mtu alimasi akaiona mkaa. Anasema David hakujua Abdu alikuwa anampa nini. Mwenzake Nyerere aliiona ile. Labda wakati ule ile nguvu ilikuwa haijafikia bali pake pa yeye kuamini, kwa sababu hata mwalimu wengi hawajui. Hakuingia hivi, alikuwa na sita. Lakini ilipokuja ile safari ya Umoja Mataifa ile, siku anarudi kutoka Umoja Mataifa, naamini hapa kuna watu wazima walikuwepo wakati ule, wanajua siku ile kilitokea nini hapa Dar es Salaam. Na siku ile ndio Nyerere alipojua kuwa mimi nina watu, kwa sababu ile safari ilifungwa na wazee. Baada ya TANU kuundwa, ikatengenezwa baraza la wazee ambalo mwenyekiti wake alikuwa Sheikh Suleiman Takadiri. Ananihadithia Dosa Azizi, anasema tumefika uwanja wa ndege, hapana hata pa kutema mate. Tukasema sasa yule Nyerere kule tutamtoaje? Hebu tizama nyuma hapa, fikiri mtu yuko kule sasa hivi ataka kuja hapa. Ananiambia tumekaa nyumbani kwake hapa Mlandizi, ananiambia tena, akanipeleka Bwana Ali Saksi mdogo wake na Abdu ili anihadithie mikasa iliyopita. Anaambia mimi nimetizama ule umma, nikasema sasa hapa tutamtoaje Nyerere pale kwenye ndege kumleta hapa? Basi anasema mimi niliendesha gari yangu mpaka chini ya mlango wa ndege, na mwalimu hakutegemea mapokezi yale. Na ukitizama zile picha, Daris koti kofia, Daris koti kofia, mama zetu ndani ya mabaibuli. Hii ndiyo historia yetu. Hii ndiyo nini? Mimi nakumbuka niko mdogo, mtu akiungana naye mamangu mkubwa huyu Bi Mwanaisha, maana mamangu alifariki. Wanapita watu na magwanda ya kijani yale, nyumba kwa nyumba, kuchangisha sumni sumni sumni. Namuona hivi hivi mamangu Bi Mwanaisha anatoa sumni kuchangia TANU. Sijui niende wapi nirudi wapi, kwa sababu kisa ni kirefu. Kuna mambo juu ya mambo juu ya mambo, lakini nimeshapata picha nguvu ya TANU. Sasa nataka nikwambie ni kitu kingine. Mikutano ya mwanzo ilikuwa inafanyika pale.
Viwanja, viwanja, viwanja vinauzwa. Bei ni kuanzia 1,500,000. Pia vipo vya 1,700,000 na vya 2,000,000.
Viwanja vipo kilomita chache kutoka barabara kuu na eneo liko mbele ya barabara kuu ya Vianzi.
Umeme, maji na huduma zote muhimu zipo. Unaweza kulipia kwa awamu. Pia tunatoa usafiri bure kwenda na kurudi eneo la mradi kutokea Temeke. Kwa